Wakazi wote wa Baraza ya Manispaa Mjini tujue na tutambue kwamba tuna lengo moja la kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa maana kwamba majukumu ya Baraza la Manispaa Mjini sio tu kwamba ni Baraza la Manispaa Mjini, lakini mkazi yoyote wa Manispaa Mjini ajue kwamba na yeye ni lazima atoe mchango wake katika kufikia malengo yale ambayo au matarajio ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo leo tumesema tuitishe asasi za kiraia, malengo na madhumuni mtendaji keshaeleza, lakini kikubwa zaidi tunataka umoja. Tunataka umoja, tunataka mashirikiano. Na hili sio tu kwamba tunataka kuanza Baraza la Manispaa Mjini, hapana. Kwamba Baraza la Manispaa Mjini tuna mashirikiano na taasisi za ndani, lakini pia tuna mashirikiano na taasisi za nje. Hivi ninavyozungumza, Baraza la Manispaa Mjini tuna mahusiano na jiji la Potsdam nchini Ujerumani, tuna mahusiano na manispaa ambayo ipo China. Hayo ni mahusiano ya nje ambayo tumejenga udugu na mashirikiano katika kutimiza malengo yetu. Lakini kwa ndani, Baraza la Manispaa Mjini kwa muda mrefu limekuwa likishirikisha asasi za kiraia na vikundi mbalimbali katika kufikia malengo yetu. Ukiingia ndani ya shehia huko kuna vikundi mbalimbali ambavyo tunavishirikisha, tunashirikiana navyo na kufanya kazi nao kwa pamoja. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, Baraza la Manispaa Mjini iliajiri vikundi 17 vya usafi. Lengo ni lile lile kwamba tufanye kazi kwa pamoja. Sisi kama taasisi ya serikali ni lazima tushirikishe wadau wetu katika kufikia malengo. Hasa leo tumesema tuitane hapa. Kwa dakika chache sana mimi nitaeleza fursa ambazo mnaweza mkazipata. Kwanza tufike pahala tuone kwamba taka ni fursa, wala tusione kwamba taka ni uchafu. Taka ni fursa. Inategemea namna gani tunajipanga na tunajiengeza kuweza kuzifanya hizo taka kuwa ni fursa. Kwa hivyo kupitia asasi zenu mnaweza mkenda mkajipanga, mkaona sasa ni namna gani tunatengeneza utaratibu na taka baada ya kuona kwamba ni uchafu sasa inakuwa ni fursa. Kwenye taka fedha ipo, inahitaji mipango na mikakati. Lakini fursa nyingine ambayo mnaweza mkaipata, Baraza la Manispaa Mjini sasa hivi tunachokisubiri ni mvua za masika zianze. Tunatarajia kupanda miti 1000 ndani ya manispaa ya Mjini. Miti mingapi? Miti 1000. Kwenye miti 1000 hiyo tumesema tukushirikisheni nyinyi. Hatuwezi kwenda kuchukua kutoa watu wengine nje. Miti 1000 haiwezi yote kupandwa na wafanyakazi wa manispaa. Tumesema kwamba hii ni fursa ambayo tutakupeni na nyinyi kupitia kwenye asasi zenu. Kwa hivyo hili nataka niliseme wazi kwenu kwamba hiyo ni fursa. Tunatarajia kupanda miti 1000, tunasubiri msimu wa mvua za masika. Hii lengo la kuja na mradi huu kwanza ni kupunguza hali ya joto, lakini pia kupendezesha mji wetu. Lakini na wale ambao watabahatika, kama miongoni mwenu kuna asasi ambazo zinajishughulisha na mazingira, ndio ambao tutawapa hiyo tenda ya kuweza kutupandia miti 1000 wakishirikiana na watendaji wa Baraza la Manispaa Mjini. Kwa hivyo utakuta kwamba tunataka tunapunguza joto, lakini tunapendezesha mji wetu, lakini na kwenye asasi zenu na nyinyi mnapata kipato. Kwa hivyo niseme kwamba fursa zipo, inategemea mipango, mikakati na namna gani asasi zetu zinajiengeza katika kuwa wabunifu. Sawa? Kwa hivyo manispaa ya Mjini tunataka kuwa na mwamvuli sasa kupitia kwenu nyinyi. Tufanyeni kazi kwa pamoja, tuwe na mashirikiano ya ukaribu zaidi.
Makundi ambayo yanawatumilia na watu kazi yao kukaa kucreate makundi, baadaye kuwatumilia vijana na asasi za kiraia kwa faida yao. Hawatizami faida ya wale vijana, wanatizama faida yao. Kwa hiyo hilo nadhania limewahi kuzungumzwa katika hatua za awali, sasa kuona namna bora ambayo, je, hizi asasi za kiraia zinawanufaisha vipi nyie vijana bila kutumiliwa nao watu kwa maslahi mazima ya jamii.
Pia ni sehemu ya ajira ikiwa asasi za kiraia zitatumika vizuri kwa wale vijana pamoja na jamii husika, wanaweza waka create mambo ambayo yanaweza kusaidia kuwa ni sehemu yao ya ajira, badala ya sasa vijana kutegemea serikali kuu, na serikali kuu imekuwa kwamba haina uwezo direct maanake wa kuweza kuajiri wananchi wake wote. Lakini ukiziangalia hizi asasi za kiraia zina mchango mkubwa wa kuisaidia serikali kuu na serikali za mitaa katika kupunguza lile tatizo la ajira. Kwa hiyo tumeliona hilo. Huko nyuma unaweza kukuta makundi, kwa mfano, nachukulia mfano tu hapa sasa hivi Tanzania unaweza kukuta kundi labda anaitwa mbwa kichaa, sijui mbwa mwitu, sijui ubaya ubaya, kuna maeneo ukenda unaambiwa huko kuna ubaya ubaya, lakini yale makundi sasa sisi tushaweka katika hali ya negative way, tushakuwa na mitazamo. Lakini makundi kama yale tukiyafikia vizuri, tukiyapa elimu, makundi yale yale yanaweza kabadilika yakawa msaada mkubwa sana kwa jamii na serikali. Yapo mfano mzuri katika maeneo mengine ambayo tuliwahi kwenda kutembea, kuna makundi ambayo yalishirikishwa katika masuala ya harakati hizi za kisiasa, kwenye masuala ya demonstration, maandamano yale ambayo hayajaruhusiwa, na wengi wao mwisho wa siku vijana ndio wanaumia, vijana ndio wanakufa. Sasa baada ya kupata awareness wale vijana wao, vijana sasa wamejitambua, akawa ndo msaada mkubwa kwa jamii iliyowazunguka na serikali kwa ujumla, na sasa hivi wako katika mazingira mazuri sana na wanaisaidia serikali. Kwa hiyo hizi asasi za kiraia zina mchango mkubwa sana kwa serikali pamoja na jamii husika, serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Pia zinatoa elimu kubwa sana. Asasi za kiraia zinasaidia, kwa mfano kutoa elimu hizo za masuala ya madawa kulevya, masuala ya uhifadhi wa mazingira, masuala ya usafi. Yote hizi asasi za kiraia ndizo ambazo tunazitegemea kwa kiasi kikubwa kusaidia vijana, wanawake pamoja na wazee katika kusaidia jamii yetu, ili sasa tuende sambamba na serikali kuu.
Sitaki kusema kwamba lazima hii asasi iwe inapokea mwongozo au fund kutoka kwenye baraza, lakini kwa hapa mwanzo, ili hii asasi iweze kusustain, manake huu mwamvuli uweze kusustain, lazima mkono wa baraza ukuwepo, lazima. Yani, tukitaka kufanya tofauti na hivyo, basi sasa hata kusajiliwa haitosajiliwa, na niaminini mimi, yani hata haitosajiliwa. So cha kufanya ni kweli, kama mnakumbuka nilichokisema kwamba yani kuifanya memba wa baraza kuwa maybe mjumbe au staff ni kitu ambacho na recommend, lakini nikasema ambacho sio kitu kizuri. So katika michango mingine nakubaliana nao kwamba tusifanye hivyo, ila tuisajili asasi, ila tutengeze strong MOU baina ya asasi na baraza, ili mwisho wa siku baraza liwe moja kwa moja, yani likitaka kurudi katika jamii iwe inaiangalia hiyo huo mwamvuli ambao utakuwa umeanzishwa. Maanake hapo kidogo afadhali, maanake hata hiyo asasi yenyewe itaweza kupata fund kutoka kwenye, moja kwa moja kutoka kwenye baraza. So tukifanya hivyo, na imani yangu mimi kutokana na experience na akili ambayo ninayo hivi sasa hivi, maanake itaweza kutusaidia, maanake hii asasi kuwa strong na kuweza kufanya ile kufikia lile lengo ambalo sisi tutakuwa tunalitarajia.
Nadhani panaweza kuzuka kidogo changamoto au naweza kusema ni conflict of interest, kwa sababu pengine yule kijana ana idea yake ya program, itakuwa ni ngumu kwake kuileta kwenye hii initiative ama aipeleke kwenye organization yake. Hicho kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, let's say mfano kaipeleka hiyo idea kwenye hii initiative, unadhani kama ni uongozi unaochagua na kutoa maamuzi ya kila kitu, na hisi pia patatokezea kidogo, kama naweza kusema, sijui niseme vipi kwa lugha iliyokuwa nzuri, lakini kuna ile upendeleo. Mimi naijua taasisi hii na hii, kwa nitaipa kipaumbele taasisi hizi hapa. So kwa ushauri wangu, sasa hivi tunasema tunaandaa uongozi ambao pengine wa kufuatilia Process zote hizi ili kuweza kusimamisha hii initiative. Lakini ushauri wangu, yule kiongozi hasa wa hii initiative wa juu, ningependa awe hatoki hasa kwenye asasi za kiraia, kwa sababu yeye atakuwa na interest hii moja ya kuisimamia ile initiative. Hatakuwa na interest nyingine zozote ambazo zinalingana na ile initiative pamoja na interest zake nyingine ambazo zinalingana na ile initiative ambayo anaisimamia.
Kwa hii initiative nzuri ambayo mmekuja nayo, tunaamini tumeunda kamati nzuri ambayo tutaenda kuishape iwe nzuri zaidi, lakini hakuna kitu kizuri kama kuanza. So at least leo tumeanza na ni mwanzo mzuri. Tumekusanya NGOs nyingi za vijana hapa, japo naamini huenda ikawa si zote, tutaangalia nyingine pia tutaweza kuziinclude kwenye siku za mbeleni. Lakini tunachoomba ni kwamba wale ambao tumewapa majukumu tusiwaachie peke yao. Kama tulivyotangulia kusema kwamba tuweze kuambizana kwenye kushauriana, na tutaunda group baadaye, nadhani Musa ataliunda. So kila mtu tutapata hizo namba zenu, wataingizwa kwenye group. So every updates tutakuwa tunapeana kule, kila mtu ajue kinachoendelea mpaka kufikia mwisho. Mimi naona, na ndio lengo kubwa la hapa, tufikirie kwamba hii leo tunaanza kwa mjini, mjini ndo mjini tu as pilot, lakini tujiwekee target ya baada ya miaka 2 mpaka 3 hii network iwe kwa Zanzibar nzima, kwa maana Unguja na Pemba. Nadhani tutafikia malengo yetu kidogo kidogo.